Yep, ukisikia ujue imekukosa. Na hii ni Focus Digital, tuko live hapa. Ninaye msanii hapa ambaye mtazamaji ungependa kumfahamu anaitwa nani na anafanya vitu gani na ni uwezo gani ako nao hapa hapa live. Tufuatilie. Karibu sana mgeni wangu.
Shukrani, shukrani bro.
Naam, jamii ingependa kufahamu wewe unajulikana kama nani?
Kujulikana kama Romantic, yani msanii wa kuimba.
Wa kuimba.
Yes, ni mwimbaji.
Okay, sasa watazamaji wanasema msanii wa kuimba kama ulivyojitambulisha. Sasa wasikie udambwi gani uko nao wewe? Ni uwezo gani ule ujuzi, kipaji ambacho Mungu amekubariki?
Okay, acha nipige kidogo kwanza alafu asema uendo ulifanya niumbe yumbe bila pombe mwilini maradhi nikalazimu moyo sema mapenzi basi.
Yeah, alafu tu
Hivyo yani kaka.
Kwa nini romantic?
Kwa sababu ni romantic. Yani romantic ni jina ambalo limekaa kiromantic kwanza, alafu pia ni jina ambalo watu wengi walilipenda.
Ndio.
Nilikuwa na majina matatu, nikaenda kuwawekea watu ambao wana uwezo wa kufikiria.
Wakufikiria wakachambua masuala hapo kati.
Wakasema ili romantic litakaa kizazi sana.
Na kwa nini mziki wa mapenzi?
Kwa sababu mapenzi ni mapenzi, alafu pia mapenzi yameteka sana kuliko kitu chochote.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo mapenzi yana uwezo wa kufanya ukapoteza stress, lakini pia yanaweza kufanya ukapata stress. Ndio sababu ya mapenzi.
Kwa nini ukiwaza kutengeneza video unawaza kuwa na video vixen mzuri sana kwenye video zako?
Ili video use lazima video vixen iwepo, kwa sababu mwanamke ni maua.
Mwanamke ni maua.
Utakapoweka ua kwenye video yako lazima itakuwa kizazi yani.
Lazima kitu kiive.
Kitu kiive, yes.
Mtu mmoja akawa anasema wanawake ni kama soko, kwamba ukimweka pale mambo yanakaa fresh.
Kama alivyosema ni yuko fact yani.
Ni kiki gani ishai kutokea mtaani ikakuumiza moyo?
Kiki ambayo leo kutokea,
Mtaani au neno fulani mtu kakusema vibaya au kitu fulani kilitokea pale ikakuuma moyo.
maneno ya kusema yako mengi sana, yako mengi sana sana ambao nikisema nianze kuelezea hapa sidhani kama tutamaliza. Sema kilichoniuma sana ambacho kilinifanya kidogo nikate tamaa, lakini nikasema hapana, mimi ni mimi. Ni watu kusema haujui.
Watu kusema hujui.
Wakati naanza vile watu walikuwa wananiambia wewe hamna kitu, huwezi kufika popote. Lakini namshukuru Mungu saizi nina kitu ambacho namshukuru yani Mungu.
Naam.
Yeah, iko hivyo bro.
Sawa sawa. Sasa wewe ni msanii gani Bongo ambao unaweza ukasema da mimi ni huyu ndo role model wangu?
Mimi msanii yote anayefanya kitu kizuri mimi role model wangu.
Role model wako.
Yoyote anayefanya kitu kizuri.
Sasa huwezi kuniambia unaimba mapenzi afu niambie Country Boy atakuwa au Khaligraph Jones atakuwa role model wako.
Mbona hata wale wanafanya mapenzi, wanaimba mapenzi kaka.
Wanaimba mapenzi na anafanya pia.
Yeah. Anafanya pia.
Sasa wewe mmoja mkubwa unaifahamu wewe.
Mkubwa ambaye namfahamu kuna Diamond Platnumz, kuna Harmonize, wako wengi sana ni hao ni kama baadhi, lakini wako wengine wengi.
Uchague timu moja, uende Wasafi au uende Konde Gang.
Siwezi kwenda popote yani kaka, mimi nafanya muziki.
Wewe unafanya muziki.
Mimi nafanya muziki kaka.
Aha, sasa management, una management au ndo unatafuta management pengine iweze kufanya mambo mazuri ufike mbali sana international wise?
Yes, na tafuta management, mimi nina supporter na watu ambao wananipambania ni kunipush sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwenda sehemu nyingine.
Yeah, ila management ile kamili bado sina.
Ndio.
Yes.
Sasa ni msanii gani ambao unahisi ashai kukuzushia beef? Yaani kwamba labda unahitaji collab naye alafu akasema hapana, bwana sijui nani akazingua zingua vitu kama hivyo hapo kati.
Msanii ambaye nina beef naye hakuna, ila kuna msanii ambaye nilimuomba collab ni Roni. Roni nishawahi kuongea naye issue friends za collab, lakini nilikuwa anaonekana chenga, yani anapita huko anapita huko.
Ilikuwa kalachenga.
Yes.
Unaweza kumwambia nini Roni? Kwa mfano ukatamani umpe ushauri, utampa ushauri gani?
Yani kiuhalisia Roni anajua, kwa nafasi yake anajua. Kwa hiyo nikisema nimshauri kitu, naweza nikaonekana kama nampanda hivi, nampanda kichwani, kwa hiyo hivyo yani.
Anajua. Hapo nikuulize kitu. Kwa mfano ukaamua ufanye collab na Roni, utatamani wimbo uwe wako au uwe wa Roni?
Ukiwa yoyote itakuwa sawa, lakini pia hata ukiwa wangu pia itakuwa sawa.
Itakuwa sawa. Lakini kibinadamu lazima utajihisi kwamba lazima wimbo uwe wako, yani wewe ndio uwe mmiliki wa wimbo.
Hiyo iko sawa.
Inakuwa imekaa sawa. Najua utakuwa na nyimbo nyingi, tuchague wimbo mmoja unaoupenda sana kisehemu kidogo tu, afu tusikilize muda huu hapa hivi.
Lazima mimi ni mimi. Nyimbo ya kwangu mimi. Ipo ya Give Me Love, kuna maumivu. Kipande ambacho nakipenda ni cha Give Me Love. Inasema kwa hizo post unakela vimin covidela, still niko mbali nijione wewe ndo queen kila mwendo mashera, bado niko mbali nijione mie tabibu moyo wako nikwambie, na kesha kulinda moyo wako nikuimbie. Hivyo tu kaka.
Ala za roho hiyo.
Yes.
Sasa twende hapa. Kuna Gigi, kuna Nandy. Unaweza ukafanya collab na nani hapo kati ya hao wawili?
Kuna Gigi, kuna Nandy. Da, mimi hapo naona Nandy kaka.
Unaona Nandy? Kwa nini?
Nandy hapo na Siku zote mtu anafanya kitu kizuri, anafanya kitu kizuri tu.
Ndio.
Alafu kwa wanawake, mwanamke ambaye anaona ana power, ukimwacha ZUCHU anafuata Nandy. Kwa hiyo ni msanii ambaye anajiweza, lakini pia anafanya muziki mzuri. Hata Gigi pia anafanya muziki mzuri, lakini pia Nandy anafanya muziki mzuri ambao mimi na wish kuja kufanya naye siku moja.
Mziki wako basically uko wapi? Uko mkoa gani mziki wako?
Muziki wangu basically uko Iringa.
Iringa.
Yes.
Aha, sasa ndoto zako za kwamba sasa hivi unakuwa na unafika mbali.
Yes.
Ndoto zako za kuhamia Dar es Salaam, kuacha wana Iringa.
Sidhani kama inaweza katokea hiyo. Na hiyo ndo inatukosti sana wasanii wachanga. Yaani tukishakuja kutoka sehemu ambayo tupo tukatoka tukaenda sehemu nyingine ndio huko tunapoenda kupo. Kwa sababu kila sehemu kuna himaya yake. Utakapoenda Dar es Salaam kuna watu ambao wana uwezo. Mimi nishawahi kwenda Dar, nishawahi kwenda. Kuna watu wana uwezo balaa, yani nikiwasikia sasa mimi kweli sijui. Lakini ukirudi huku unaona mbona watu wananielewa, wanasema anajua.
Mbona watu wanakuelewa? Na hao ndio watu wanaokufahamu ndio wanaokusupport.
Yeah, kwa hiyo mimi wanaoni support ya. Kwa hiyo kusema nitoke niende, labda nitaenda kufanya biashara zangu. Yaani nitaenda kupeleka muziki wangu alafu nitarudi.
Ndio.
Nyumbani ni nyumbani siku zote.
Producer gani ambao akikupa shavu la kufanya hata kuongea mle ndani hata kuingizia ile soundtrack yani kidogo tu hivi utajisikia vizuri ukiingia kwake, nani?
Moko naishi sana kufanya naye kazi Moko.
Mimi nikajua utamtaja Stukizi.
Sikiza, hapana kaka. Sio muziki wangu ule kaka.
Au hata nani huyu wa Wasafi huyu anayotengeneza?
Nani, Liza? Anafanya muziki mzuri lakini jinsi nilivyofikiria, kwa sababu nimemtaja Moko, mimi huwa ninavyoandikaga nyimbo huwa naandikaga na producer atakayekuja kuifanya.
Kwa hiyo yani unakuwa unatembea kwenye melodi zake tayari.
Kwenye melodi zake. Yaani kuna beat ambayo nikifanya nyimbo nasema hii akipita mtu fulani inakuwa kizazi sana.
Mtu atakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Kwenye mitandao ya kijamii natumia Romantic. Kama Instagram natumia romantic underscore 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 255.
255.
Lakini YouTube natumia Romantic kama Romantic, yeah.
Romantic. Aha.
Yes.
Sasa tuje hapa kwamba unatamani kufanya video kali. Unatamani nani awe producer wako, director, asimame pale?
Director ambaye natamani nije kufanya naye kazi ni Anskana.
Anskana.
Yes, Anskana.
Kwa nini asiwe Kenny? Au hata kwetu studio?
Kwa sababu Anskana ni director ambaye ni wa muda, lakini pia ana brands kubwa. Yaani ana watu wengi, lakini pia anafanya kazi nzuri pia. Japo hao wengine pia anafanya kazi nzuri.
Wanafanya kazi nzuri.
Yes.
Lakini wewe macho yote unahamishia kwa Anskana.
Kwa Anskana, yes.
Meda unamfahamu?
Yes, Meda anafahamu.
Unaweza unamuelezeaje Meda?
Meda ni bro. Yaani Meda ni bro kwenye game yeye ndo. Yaani mimi niseme Kilinga Iringa, ukiacha wale wengine wa zamani ambaye amefanya mpaka ikatikisika Iringa ikasema kuna wasanii, Meda naye namba moja.
Ndio.
Kwa sababu Meda alifanya mziki mpaka kufika stage kutoka kwenda Dar kukutana na kina Mondi kina nani Wasafi, watu tukaamini kwamba atakuja kusaini Wasafi.
Ndio.
Kwa hiyo Meda mimi namheshimu na mrespect kwa sababu ni mtu ambaye anafanya vitu vizuri.
Yeah. Wanasema maiki za compressor za wazungu zinawabeba wasanii kutoa sauti nzuri.
Sijafuatilia kuhusu hilo, nahisi haya ni mambo ya production ambayo yanahusu ma producer.
Kwako wewe vipi?
Mimi hapana, mimi mic yote itakayokuja.
Sauti ni yako au sauti ni ya maiki?
Mimi sauti ni yangu kaka.
Sauti ni yako.
Ingekuwa ni mic basi mic yenyewe ingekuwa inaimba.
Muda wako wa mazoezi huwa ni muda gani?
Mara nyingi nafanya mazoezi jioni, nikishafanya issue zangu mida kama saa 9 hivi saa 10 ndo nafanya mazoezi.
Aha.
Yes.
Mziki bila hela hauendi.
Yaani kweli kwa sababu muziki ni biashara. Alafu hamna biashara inayoenda bila mtaji. Kwa hiyo unapokuwa na hela ule ndo mtaji wako, unapofahamu muziki wako uende mbali.
Mbe.
Utataka kwenda kushoot video lazima inahitajika hela. Ukitaka kwenda kurekodi studio lazima inahitajika hela. Ukitaka kwenda sehemu yoyote lazima inahitajika hela.
Lazima inahitajika hela.
Yeah.
Wewe ni timu gani Bongo?
Yaani timu ya wachezaji?
Ya mpira.
Hapana, mimi mpira sifuatiliagi kabisa.
Wewe mpira ufuatilii. Kwa wewe ni mziki na mziki.
Mimi muziki na muziki tu yani. Yaani hapa niambie msanii yoyote mimi nakwambia hapa Bongo.
Mara ya mwisho kuingia kwenye Instagram ya msanii wowote lini?
Leo wenyewe nimetoka kuingia kwenye account ya msanii
Ya nani? Msanii gani huyo tumjue?
Mario.
Mario.
Yes.
Kwa nini Mario?
Kwa sababu Mario ni msanii ambaye ameanza ghafla afu amekuja kulipuka yani kama bomu tuseme.
Hakuja kulipuka.
Ya, kwa sababu hamna mtu alikuwa anategemea kama Mario atakuja kufanya vitu vikubwa kama hivi. Mimi sikuwahi kufikiriaga kabisa. Ghafla ghafla tu nashangaa Mario huyu hapa, mara na akina Mondi, mara akina Harmonize.
Aha.
Ya, iko hivyo.
Umemuomba collab Loni, amekwambia huwezi kuimba kama mimi. Utamjibu nini? Kwa haraka haraka.
Kwa haraka mimi nitaambia nashukuru kaka.
Yaani basi tu nashukuru.
Hivyo tunashukuru kaka,
Na malengo yako ilikuwa ni kupiga collab.
lakini moyoni mimi nitajua ni nini nitakachokuja kukifanya.
Sio ngumi au kama tama la Damchongo.
Hapana. Hapana, yule ana sauti yake, alafu ana brand yake. Unajua mtu mpaka anakwambia hujui, kuna vitu ameviona. Anahisi labda kuna vitu huwezi kuvifanya. Ndio maana amekwambia hujui.
Ndio.
Yes.
Sawa sawa. Wakumbushe majina yako ambayo ulibarikiwa na wazazi afu na jina lako la kisanii.
Jina ambalo nilipewa na wazazi naitwa Calvin. Calvin Simon Mduda. Yes, ila jina la kisanii natumia Romantic.
Wanatumia Romantic.
Yes.
Utawaambia nini mashabiki zako ambao wanapenda kufuatilia muziki wako wa mapenzi mtamu namna hiyo kama Romantic ilivyo?
Ninachowaambia wakae tu tayari, lakini pia kuna vitu vikubwa vinakuja zaidi na zaidi. Sio hapa, yani kuna vitu vikubwa na vikubwa vinakuja.
Zaidi na zaidi.
Kwa hiyo wakae tu tayari kwa ajili ya kupokea vitu vizuri.
Ni kipande gani cha wimbo wako ambao hata ukiamka asubuhi unatamanigi kuimba wewe mwenyewe kama unavyotamani kuimba nyimbo za watu wa mbele?
Yaani mimi nyimbo zangu zote natamaniki kuimba kila siku.
Kila siku.
Ya, na nyimbo nyingi, yani nyimbo ninazo nyingi mpaka inafika stage sielewi sasa nitoe ipi.
Utoe ipi?
Yeah.
Basi tupe hicho kipande ambacho ndo wakati huu mtazamaji anamalizia nacho, ile romantic ya ndio ile hisia aondoke nayo.
Inasema mwanzo nilikupenda sana na sikutaka unipotee, mimi nilikupenda sana. Mbele za watu kantukana, eti penzi letu liendelee, iliniumiza sana. Nenda sawa, Mola tanipa mwingine hivyo yani.
Naam. Tazama kamera pale, alafu wape shout moja ya